Amegharamia safari ya Simba Sports Club na Simba Sports Club kuelekea kwenye mashindano ya Confederation Cup.
Yes.
Maradhi na usafiri. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, amegharamia safari ya mnyama Simba Sports Club kutoka hapa Tanzania, kampa ndege mnyama Simba kawakilishe nchi na maradhi na kila kitu.
yes,
Wewe mwanaume, wewe mwanaume, nenda kazishushe Simba na Yanga daraja. Nenda kazishushe Simba na Yanga daraja nchi hii, tuone kama utaishi.
Hauchukui hata sekunde.
Kwa ukimsikia mtu anazungumza kirahisi rahisi, tujue huyo hajakaa pale kwenye eneo la kufanya maamuzi. Ajui ugumu wanaopitia wale viongozi pale. Ajui. Simuelewa vizuri.
Yes.
Kwa hiyo kanuni inayofanya mpaka hii mechi mpaka sasa isichezwe ni kanuni ambayo inahusisha kunyang'anywa alama 3, kukatwa alama 15 na kushushwa daraja. Haswa hii kushushwa daraja hii ndio inafanya mpaka hivi sasa hii mechi isifanye nini? Isichezwe. Kwa hiyo kitakachofanyika hivi sasa ni kukaa chini na kutumia busara. Na busara ikatazwi kwa sababu inatumika mara kibao kwenye ligi yetu. Inatumika mara kadhaa kwenye hizi timu kubwa. Na ndio maana hazichezi saa 8. Hiyo ni busara pia. Leo ninavyokuambia Simba hapa katikati nakupa sasa hivi.
Ndio.
Mechi za kimataifa Simba hapa katikati kwenye siku 14 mnyama Simba kacheza mechi hizi
mbili.
Mpaka sasa hivi ukiangalia viporo anavyo kwa ukilinganisha na mtu ambaye anaongoza ligi kwa maana Young Africans viporo 4. Simba hajatoka nje ya jiji la Dar es Salaam. Ila ndani ya siku 14 kacheza mechi hizi, hajacheza mechi ya ligi, hajacheza mechi ya nini. Wakati kulikuwa kuna gepu la mnyama Simba kucheza mechi hapa za ligi. Lakini kwa nini mnyama Simba hajacheza mechi za ligi? Inayotumika hapo ni busara. Mnyama Simba ni mwakilishi wa nchi. Mnyama Simba tukimpa mechi hapa katikati wachezaji wakiumia itakuweje? Tumbebe mnyama Simba jamani, huyu aende akacheze mechi zake, kama akifanikiwa au akitolewa ndo aje acheze sasa hivyo viporo vyake. Ni busara hiyo. Lakini tukiwa wa kweli, tukifuata kanuni za mpira wa miguu na sheria, timu inapaswa kucheza ndani ya masaa 72. Simba wamekaa siku 14, wamecheza mechi hizi. Haya, wazee wa kanuni, kuna mtu gani hapo ushasikia? Yaani kuna klabu gani umesikia hapa kwenye ligi imetoka imelalamika kuhusiana na hii issue ya Simba inayoendelea?
Hapana, hakuna.
Eh?
Hakuna.
Sasa kama hutaki kanuni na ndi busara itumike kwenye mechi ya dabi, si utakuwa ni unafiki huu? Tuache unafiki. Kama tunaamua kweli kusimamia sheria na kanuni za mpira wa miguu, hivi vilabu mnavyovipenda vya Simba na Yanga, my brother, trust me. Narudia tena, trust me. Ikiamua kutumika sheria na kanuni ipasavyo, Simba na Yanga kwenye nchi hii hazipo. Hazipo. Kinachowafanya mpaka Simba na Yanga wanaendelea kusurvive kwenye ligi na kuona hiyo wanaendelea kuwa na huu utawala ni kwa sababu ya hiyo busara ambayo inaendelea kutumika hapo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ndio hivyo. Kwa hiyo issue ya kasi kwa Young Africans kwenda, wanapaswa wasubirie hukumu itoke.
Yes.
Hii masuala sio ya kusema hatuchezi, zimebaki mechi 3, sio na nini. Waache, huo ni utoto.
Ndio.
Huo ni utoto. Tena kiongozi mkubwa, rais wa klabu, na wewe unaungana na wao mashabiki, zimebaki mechi 3, hatuchezi. Can you imagine? Tunakufikiriaje wewe? Rais wa vilabu barani Afrika, umepewa cheo kikubwa, na wewe tena una entertain vitu vya kishabiki. Akifanya Godi Yanga, akifanya Jimmy Kindoki, akifanya shabiki yoyote, mimi nasema yes, sawa, hakuna shida yoyote. Lakini president wa klabu na wewe uko unaungana na kina Godi Yanga, hatuchezi mechi 3. Kesi umeichukua umeifile kasi. Tunakuchukulieje kama kiongozi mkubwa? Tunakuchukulieje wewe? So viongozi wa Young Africans wanapaswa kubadilika kiukweli. Wanapaswa kubadilika, na hawa mashabiki wa Young Africans pia wanapaswa kujua kama haki yao ipo wataipata. Kama haki yao ipo wataipata. Kama hakuna haki, Kama wao ndio walikosea ama kama bodi ya ligi ndio walikosea na wanastahili kupanga huo mchezo mwingine, basi huo mchezo upangwe, tarehe yake uchezwe, maisha mengine yaendelee.
Yes. Young Africans hawaiamini bodi ya ligi, hawaamini pia TFF. Wao wanawaamini kasi tu, na ndio hao ambao wanawasikiliza. Ikatokea majibu wametoka na Young Africans wamefeli kwenye kile ambacho wao wanakihitaji na kasi, wakaambia Young Africans hapa hawana haki, mechi inabidi ikachezwe. Hiki ambacho tayari wameshakizungumza, mashabiki tayari hawataki kusikia kuhusu dabi. Viongozi pia wameshawaaminisha mashabiki kwamba hii mechi hatutaicheza. Unadhani nini ambacho kinaweza kikatokea?
Itakuwa ni aibu na watakuwa wamejidhalilisha, itatokana ni utoto. Nimekwambia huko mwanzo, wanachokifanya viongozi wa Young Africans washaharibu toka huko mwanzo. Kiongozi mkubwa kabisa wa klabu, makamu wa rais Arafat Haji, siku ile mechi inahairishwa tu na bodi ya ligi, alitweet akasema hii mechi nitashangaa sana kama itarudiwa, kama itachezwa tena. Mashabiki wa Yao nao wakachukua ile kauli wakaenda nayo. Wakachukulia kawaida, walichukulia kawaida, lakini mashabiki wakaenda wakaichukulia serious. Ndio maana mpaka siku ile wakati mheshimiwa waziri wa michezo anawaita kwa ajili ya kusuluhisha hili swala, mashabiki walikuwa pale nje na wametengeneza mpaka t-shirts kwamba hatuchezi, hatuchezi. Kwa hiyo wamelichukulia serious. Sasa baadaye ikija maamuzi akaja akatoka kasi kwamba bwana, sisi tumetupilia mbali, inabidi mkakae chini na bodi ya ligi na TFF mlimalize hili swala. Kiuhalisia kitakachokuja mbele yao ni aibu na utaonekana ni utoto. Sio vizuri.
Yes.
Ila kama watafanikiwa kupata haki yao, wakifanikiwa kushinda, kila la kheri kwao. Lakini mimi sioni wapi ambapo Young Africans wanaweza wakaenda na wakafanikiwa kushinda hii kesi bila mechi kuchezwa. Sioni. Wanachokiomba sikioni kama wanaweza kukipata. Yaani sioni hicho kitu. Tukiwa kweli, mchezo umeahirishwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi wao ndio wanaisimamia ligi. Na wakati wanachaguliwa viongozi wa bodi ya ligi, nyinyi mlishiriki. Yes, inawezekana mkawa hamna imani, lakini hiyo imani imepotea hapa mwishoni kwenye dabi tu. Mbona mechi zote mmeshiriki mpaka kufika hapa? Hiyo imani inapoteaje kwenye mechi moja? Unajua hilo ni swali la msingi la kujiuliza.
Yes.
Nyinyi mmepewa favor ngapi na mlikuwa mnazipokea? Mbona hamkuwahi mbona hamkuwahi kusema bwana, sisi hizi favor tunazopewa hatutaki. Bodi ya ligi wanachokifanya sio sahihi, wawape favor tena watu wengine. Mbona walikuwa wanazipokea nao? Simula vizuri. Kwa hiyo hata wao pia mimi sina imani nao.
Wanafiki.
Ni unafiki. Na unafiki ndio unautafuna mpira wetu, kuanzia kwa viongozi na mashabiki wa Simba na Yanga. Wengi wao wamejaa unafiki. Kwa kwenye hili swala la dabi ni unafiki. Watu waache unafiki. Watu wanapewa favor, busara inatumika sana kwenye hili ligi. Kwa hiyo kutaka eti kuwapandikizia watu chuki ili tu watu waondoke kwa sababu una chuki nao. Kwangu mimi bado hizo ni bado tunasema hizo ni roho za Kiswahili. Kwa mimi msimamo wangu uko pale pale, dabi inapaswa kuchezwa. Tarehe ya dabi inapaswa ipangwe. Bodi ya ligi inapaswa kupanga tarehe ya dabi. Mechi 30 za ligi zinapaswa kuisha. Endapo kama mechi za ligi zisipoisha, hawapaswi bodi ya ligi kuwashusha daraja Ken Gold, Tanzania Prisons wala Kagera Sugar. Msimu unapaswa kufutwa. Yaani kama hii mechi ya dabi isipochezwa,
Ndio.
Kagera Sugar, Ken Gold hawapaswi kukubali. Mechi zinapaswa kucheza 30, zichezwe mechi 30. Wasipocheza mechi 30, Ken Gold, Kagera Sugar na vilabu vyote vinapaswa kuhakikisha kwamba wanapambana.
Ndio.
Huu msimu unafutwa. Hakuna msimu. Kwa sababu busara watu wamekataa kufanya nini? Kuitumia. Kwa hiyo hakuna busara. Kwangu mimi nafikiri hivi.
Ndio.
Huo ndio uhalisia.
Bwana Brother Kabo, shukrani sana.
Nashukuru sana. Hauna lingine kaka?
Yes. Sina jingine.
Ni hilo ambalo nataka kujua.
Sasa
Yes. Maswali tuliulizwa mengi sana, nini ambacho kinaendelea kwenye hili sakata la dabi baada ya jana kuona posti watu wamegushwa, wamesema bwana tarehe 10 game inachezwa. Hivi brother Kabo, uliona zile posti?
niliona ile imetengenezwa na baadhi ya watu ambao mimi nawafahamu, wametengeneza kwa ajili ya kuangalia kwanza upepo unaendaje. Hapa kidogo mashabiki wa Yanga walikuwa wamechafukwa.
Okay.
Wakaona je, bado ule upepo upo? Ndio maana wakaamua kuiposti kwanza ile, kuiposti watu wameitengeneza afu wameiposti kwanza kuangalia mashabiki ile hatuchezi, kwa sababu ilikuwa ikigusiwa tu dabi unaona mitandaoni hatuchezi, watu wameitana hatuchezi, lakini jana umeona imepostiwa ile watu kimya.
Lakini
Sema Tanzania ndo tulivyo. Sometimes watu wamzuka sana afu baadaye poa.
Kwa mwitikio wa jana naamini tarehe ya dabi ikipangwa Yanga atacheza. Kama ameipokea hivi.
Kaka, inchi huu ndo ukweli. Inchi mashabiki wetu ni bendera fata upepo.
Ndio.
Wao huwa wachuji mambo. Mashabiki wa mpira wa Tanzania ni bendera fata upepo. Wao huwa wachuji mambo. Wakiambiwa na viongozi wao hata vitu vya ovyo ovyo, wao hao wanaenda.
Ndio.
Wakiambiwa bwana hichi kitu kiko hivi, wao hawachuji kwamba hichi kitu kina athari kiasi gani, kina faida kiasi gani, kiko hivi bwana, hichi kitu hatukubaliani nacho. Hawawezi kupinga kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki wengi ambao wapo kwenye mpira wa Bongo, wengi sio mashabiki wa mpira wa miguu. Ni mashabiki chawa, mashabiki ambao wao wanapenda usifie tu timu zao, wasifie timu zao, wasifie mabosi zao, wasifie tu vitu vyao.
Ndio.
Yaani wao hawapendi kuambiwa ukweli, hawapendi kukubaliana na ukweli, hawapendi kuhoji. Wamejitengenezea mazingira hayo. Kwa hiyo ni mimi huwaga na mashabiki chao. At least wangekuwa wahafidhina. Kuna wahafidhina wa timu na mashabiki chao. Wahafidhina wa timu huwa wanasimamia ukweli, wanapenda ukweli, na kuna muda wanasapoti kweli timu zao. Sijui umeelewa vizuri, eh?
Yes.
Wanasapoti kabisa. Kweli wanapigania timu zao na kadhalika. Lakini kwenye ukweli wanasimamia ukweli. Au ni wahafidhina wa timu. Lakini mashabiki chawa wao uongo, upuuzi, ujinga ujinga, wakiambiwa na viongozi wao wao hawachuji.
Wanapata.
Na siku hata wakiambiwa bwana hili limekaa hivi na wenyewe wanakubali. Ndio aina ya mashabiki wengi ambao tulionao kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wala hili lisikutie wasiwasi my brother.
Yes.
Lisikutie wasiwasi kabisa.
Wasiwasi.
Tarehe inaweza ikapangwa ya dabi na ile hatuchezi hatuchezi yote ukashangaa imefutika. Si umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Huo ndio uhalisia.
Yeah.
Ni dakika sifuri sana mashabiki wa Tanzania kusahau. Kwa sababu zao la mashabiki wengi sasa hivi wametengenezwa kuwa machawa kuliko kuwa mashabiki wa mpira. Ndio shida kubwa inayotafuna mpira wetu hivi sasa. Laiti kama mashabiki wangekuwa ni wahafidhina kweli wa timu zao na wanaupenda kweli mpira, my brother, kikitokea kitu cha kipuuzi wasingeweza kukubaliana nacho hata kidogo. Na wangekuwa wanasapoti bwana, kama Yanga wana haki wangekuwa wanasapoti haki, na kama Simba wana haki wangekuwa wanasapoti haki. Lakini ukitaka kujua mashabiki wetu ni wana mambo ya ajabu ajabu. Kinaweza kikatokea kitu ambacho ni cha kipuuzi kwa upande wa Yanga, hao mashabiki wa Yanga wao wanakufa na hilo jambo la kipuuzi. Yaani hata uambie nini wanakufa nao. Likitokea huko upande wa Simba wanalikemea, hakuna. Na hivyo hivyo likitokea upande wa Simba la kipuuzi, mashabiki wa Simba wanakufa nalo. Likitokea upande tena jambo la Yanga, mashabiki wa Simba wakwambia ah, ndio hamna kitu hawa.
Wa Yanga.
Lakini nyinyi mkija mkisema sasa, wachambuzi, waandishi wa habari, mkija mkizungumza, wanawaona wabaya. Kwa hiyo hata viongozi wao washajua kabisa kwamba kuna udhaifu kidogo waliokuwa nao mashabiki wao. Kwa hiyo wakiwa twist kidogo tu, hata vitu vya uongo vya nini ni rahisi kukubali. Huo ndio uhalisia my brother.
Yes.
Asante sana.
Poa. Bwana, huo ndo uhalisia, nasi tunamaliza hivi. Asante kwa ambaye ulikuwa nasi kwa wakati wote. Kisha tu na subscribe unapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Bye bye.